Kalonzo Musyoka amekuwa deputy president Kenya hii. Hakuna hata Wakamba kitaletea hata Wakamba hata moja.
Alijenga jela, unasahau.
Yeye kazi yake kuletea Wakamba jela shikwe. Hatuwezi kubali. Mtu ambayo ni mzuri Kenya hii ni wawili tu peke yake.
Atembee.
Ni mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Na niliwaambia hapa 2027 ballot itakuwa watu wangapi? Wawili. Moja lazima kubali kwa mwingine, lakini moja lazima kuwe chini ya mwingine. Raila akisema president, Ruto lazima aseme deputy. Ruto kwa president, Raila deputy. Kama hutaki, enda kufe kwenu. Hiyo ndio Kenya tunajua. Hiyo mtu yako hiyo, Natembeya ni mtu ambaye ni mzuri, nampenda. Natembeya ataenda ku defend seat yake second term ya governor. Natembeya hataki president. Mimi I will support Natembeya kama nataka governor, vile anaenda kusoma governor second term. Atashinda because maendeleo ambayo anafanya ni mzuri. Mimi siwezi kataa. Lakini wale masangwenya wala sangwenya Natembeya, mwache kusangwenya Natembeya na uongo. Natembeya ni kiongozi, wacha amalize mambo yake ya governor. Ndio next time 2032 tukuje naye kwa meza tujue Natembeya utakuja kufanya nini. Msidanganywe na watu wengine. So mimi nataka niseme hapa, sisi kama serikali tuko imara. Hii kitu ilifanyika kwa Ojwang, tunajua ni opposition watuletea shida, lakini sisi kama serikali tuko imara. Matanga ya Ojwang itakuwa sawa, security itakuwa tight. Sasa hii mambo yenu hii ndogo ndogo hii mnasema kama wewe unajua unapinga serikali usiende pale, tutakufukuza mbaya sana. Huko ni serikali tupu, huko ni serikali huko. Kama unapinga serikali ati kama ni ndugu yangu huyu, usijaribu kuweka macho, my friend, utakimbia ndio ona Kenya hii. Huko kuna Gen Z. Gen Z huko Nyanza kwetu kuna Gen Z. Gen Z huko kwenu ni vijana wadogo ambao wamesoma zaidi, wanatumia akili yao.